Ni mechi ya kawaida kama mechi zingine. Kwa jina naitwa Mohamed Msumi.
Mtumi.
Lakini hii mechi ni mechi kama mechi zingine. Hii kusema Jumapili siku ya Simba ni misemo tu. Kwa sababu kama ni siku yake kishachukua vikombe mara ngapi? Watu watasumini kwamba Simba Jumapili kishachukua kikombe hiki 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 vipo. Mpira una mwenyewe. Hiyo yote hata kijiandaa vizuri atashinda. Lakini kubwa ni waombe tu mashabiki na wanachama wa Yanga waende mpirani kuangalia mechi kama zilivyo mechi zingine. Kwa sababu ni sehemu ya ratiba tu. Utacheza na huu, ni vitu vya kawaida. Hii katika mpira hakuna kwamba siku fulani bahati ya mtu fulani. Huo sasa unakuwa utabiri wa waganga na mganga mwenzewe kishakufa yupo. Maji marefu ndio wanasema Jumapili pete ya kijani, ya buluu, ya njano au yenye pete nyekundu yenye kito cha bahari. Ni misemo ya kawaida.
Inaonekana siku hizi dabi imeanza kuzoeleka, inakuwa ya kawaida kawaida yani. Yaani zile shamla shamla zake kama zinapungua hivi.
Kwanza Simba na Yanga hakuna dabi. Simba na Yanga hakuna dabi. Ukitaka kuangalia mpira dabi imehamia kwa Azam na Yanga.
Huku Simba huku
Hakuna huku Simba kumekuwa maneno tu, na ndio maana mechi kesho kutwa zinaundwa kamati 100 kidogo. Yaani dalili ya oga kuwatisha watu wengine. Yaani wewe familia yako unamtangaza nani? Huyu fulani nimemwita mwanangu huyu muda. Siku zote mlikuwa wapi? Dabi sasa ibaki hapo kitaka kuona. Dabi ni Yanga na Azam.
kwani kamati imeundwa kwa ajili ya Yanga.
Kwa ajili ya Yanga tu, kwa ajili ya Yanga. Mbona wakumuundia Mwarabu? Umengoja ushapasuka usharudi? Basi wadanganye watu tu. Na wanachama Simba inatakiwa waelewe. Wasiwe na tongotongo machoni. Waifikirie klabu yao, wasifikirie watu, wasimfikirie mtu. Na ndio maana mpaka leo Simba hawana sehemu kama hii. Tunaokaa nyinyi waandishi wa habari tunaongea. Mkienda pale juu utakuta godown la mafriji, chini watu wanauza simu, vipodozi, tutasema kuna dabi. Kwa ukitaka dabi ibakia Yanga na Azam ndio dabi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mo Dewji anawadaa wanachama wake.
Ana wanachama wake na wapenzi kadhalika. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuambia nimeunda kamati watu 20. Kamati hiyo ya nini?
Si mipango tu ya klabu.
Ipi mipango ipi?
Kuona wanafanyaje, wanafanikiwa vipi?
Hilo kombe lao la kuteuana la kuku yumo.
Ngome ya kuteua lilipi?
Hili lilochezwa hapa kuteuliwa. Hata mwaka 73 ilikuwa hivyo. Labda bwana mdogo nikurudishe nyuma.
Nirudishe nyuma.
Inaanza klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 73. Ziliteuliwa timu kama vile wewe fulani njoo fulani njoo fulani bado ucheze.
Ndio.
Ndio maana unaposema ligi ina taratibu zake na ina kanuni zinaandaliwa mapema, sio kuchaguana tu. Sasa leo katika lipi? Mimi nafikiri kwamba Muhindi anawaundia kamati nzito wa Simba wanataka kujenga jengo la kisasa au wanataka kuenda uwanja wa Bunju, kumbe kwenye mechi ya Jumapili. Mechi kama mechi zingine tu.
Mzee Msumi mzee.
Ndio hivyo ninachokwambia.
Sasa ikitokea mmefungwa.
Ni sehemu ya mchezo, na maana mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Na hata katika uwanja wa mpira kuna mistari mitatu. Kuna mstari wa kati, mstari wa goli, goli. Ina maana ukivuka mstari wa goli umefungwa.
Ndio.
Ngoma ikishakata ndio draw katikati.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kigeni au kipya.
Kwa hiyo ina maana unakataa kwamba CAF kuwashirikisha Simba kwenye michuano hii Africa Football, Simba hawana ukubwa huo.
Ukubwa umeutoa wapi?
Simba sio na ukubwa huo.
Umeutoa wapi? Umeutoa wapi? Ikiwa wewe mzazi jina unampa mwanao, mtoto atakuwa na mkubwa. Labda na nyinyi leo watume na nyinyi mkitoka hapa muende mkawahoji viongozi wao au wazee wao, wakakwambia ni jina la Simba Sports Club katoa mwanachama wa Simba. Akithibitisha mwambiaje kula laki kwangu.
Kwani jina la Simba Sports katoa mwanachama nani mzee nani?
Ewa mwanachama wa Yanga. Abedi Amani Karume.
Mwaka gani huo?
1972.
Ndio imeitoa jina hiyo.
Kwamba yeye kwanza Simba nchi huru sio koloni. Na ndio maana wale katika nembo yao na ngao mbili. Usione sasa hivi wamekata kichwa cha wamemtoa Simba wameweka kichwa cha mbwa. Maana Simba aonekane alokamilika. Sio nakata kichwa. Simba kwenye ngao ya Simba sasa utakuta Simba ana mkia na ngao. Ngao ilikuwa inaashiria Sunderland Uingereza. Sawa bwana.
Sawa.
Simba ndio ile. Lakini leo hiyo wameweka kichwa kama unavyoenda bucha pale.
Ina maana gani?
Unakuta ng'ombe tu, sio ng'ombe yule. Ng'ombe alokamilika na miguu yake, utamwita ng'ombe.
Kwa hiyo pale ni kichwa cha Simba ile, sio Simba.
Sikaangalieni. Ila sio Simba, waendelee na misemo yao tu.
Hiyo sio Simba, ni kichwa cha Simba.
Mo Foundation basi. Na unajua ile foundation imeandikwa wapi?
Mzee Msumi bwana.
Si umeona ile bango lilipoandikwa?
Mzee Msumi.
Yeah.
Mnakwenda kwenye dabi bila Fiston Mayele. Mna Clement, bwana mdogo Clement Mzize. Vipi anatosha Clement Mzize mbele ya mnyama?
Ala, swali lako zuri. Simba imeanza kufungwa tu Mayele hajazaliwa.
Simba imeanza kupigwa na Yanga hata Mayele hajazaliwa. Atakayevaa jezi Yanga anafanya kazi ya Yanga. Na kuthibitisha hiyo Yanga haina mfungaji mmoja. Kulikuwa na watu wengi Mayele kaondoka, lakini Yanga sasa hata mabeki wanafunga. Kwa hiyo hata Diarra na yake ya kufunga.
Kwa hata Diarra anaweza kufunga.
Sisi inapigwa pasi nyingi, inapigwa sambusa mpaka golini, watu wanainjika wanarudi. Kwa hiyo yoyote atakayevaa jezi ya Yanga atafanya kazi ya Yanga. Na ndio maana
Sawa, mimi nikushukuru mzee Msumi, ngoja nihamie kwa mzee Motisha hapa naye pia tusikilize yeye anasemaje, kwa sababu huyu kumbukumbu yake mechi kama hizi za Simba na Yanga, baadaye ya kwenda nyumbani yeye akajikuta anaenda Mbagala.
huyu alikuwa anakwenda nyumba ndogo ili kuongopa nyumbani, akapotea, mtu apotei kwake bwana. Yaani mtu apotee.
Wewe ukasema amejikuta kaenda kushuka Mbagala ujue huko.
Sio kweli, alikuwa anaenda nyumba ndogo.
Kapigwa mbili ujue bado huyu.
Nakwambia kwa bado kijana alikuwa anaenda nyumba ndogo tu.
Sio kama alipotea.
Hakupotea.
Mzee Msumi, mzee Motisha, shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Mambo ndo yanakwenda kuiva sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na atufikishe siku ya Jumapili inshallah.
Ndio. Anasema ile story yako yeye alisikia siku ile wakati unasema mmefungwa mbili, wewe baada ya kwenda nyumbani ukapotea njia, ukaenda kujikuta unakushikia Mbagala, haikuwa kweli, wewe ulikuwa na nyumba ndogo mzee Motisha.
Usemi wake mdomo mali yake lazima aseme. Mimi siwezi kumng'ang'aniza.
Huwezi kumng'ang'ania. Sawa, sawa. Simba hawa hapa. Kuna sehemu nimesikia baadhi ya watu wanasema kwamba TFF wamechelewa kumfungia Khalid Aucho. Pengine Khalid asingecheza mchezo huu. Wewe mzee, nyinyi kama wazee mnapokeaje kauli hiyo?
Sisi jambo lolote linalotokea tunaona jambo la kawaida na la kimpira. Ukilalamika sana wataona watu tunashindwa kucheza mpira. Mambo mengi tu yanafanyika katika soka letu. Lakini mimi nilikuwa na waasa marefari.
Marefalizi hao.
Na waasa viongozi wa marefa wakishamaliza kucheza wapitie mpira wote, alafu wamwambie wewe hapa unakosa hili, kama vile kile unapofanya una review, wana review kuona nini makosa. Watawaona marefa gani wenye makosa. Alafu jambo lingine mimi linanishangaza, refa akafungiwa kakaa miezi mitatu, miezi minne, ukimfungulia anakwenda kuchezesha mechi ya Yanga na Azam, mechi ya Yanga na Simba. Sasa hii miezi mitatu alikuwa anafundisha wapi? Au mwezi aliofungiwa anafundisha, alikuwa anachezesha wapi mpira? Hiyo jambo waliangalie viongozi hasa wanaodili na marefa, waliangalie kwa makini na wawe wana review mpira, ndio watapata malalamiko ya watu.
Sawa sawa.
Mpira unataka uchezwe dakika 90 kwa sheria walioziweka, sio kwa ujanja ujanja. Alafu siku hizi marefa amekuwa matatizo kitu gani? Refa akishajua mbio sana na kishaingizwa katika mlolongo mkubwa. Zamani ili refa wa ligi ufundishe miaka 9. Hii miaka 3 daraja la chini, miaka 3 la katikati, mpaka unafikia kufika kwa karibuni miaka 9. Huku njiani ushapigwa sana, mechi za mchangani ushapigwa sana, refa ushafukuzwa. Ukija katika gari mpya unaendesha vizuri. Lakini marefa siku hizi hawana hivyo. Anatokea sijui daraja la mwisho, mara akajua mbio, akaenda kozi kidogo. Na refa inatakiwa uwe na hekima. Uchezeshe mpira na hekima, uangalie. Mwanadamu anaweza akakosea. Anaweza akakosea refa, yeye mwanadamu na lazima hilo walijue. Lakini tuna matatizo sana katika upande wa marefa. Watu wengi wanalalamikia.
Mzee Motisha, ni kama unapowazungumzia marefali, sio kama mnaanza kuingia hofu mapema kuelekea kwenye hiyo mechi hiyo.
Kama mwenzangu alivyosema, sisi dabi na nani? Na Azam. Hatuna dabi na Simba.
Hamna dabi.
Hatuna dabi.
Kwa nini?
Mwanao utakuwa na dabi naye.
Kwanza nataka nikwambie, kama dabi kweli, kama Simba wako vizuri, kesho kutwa mechi unataua watu 21, mbunge sijui nani, Lage sijui wote wa nini kwa mechi ya unasema dabi.
Ndio. Wanaunda tu uongozi wao
Uongozi unaunda, yeye ndo kazi ya kuunda mo. Labda mimi ningeona Mangungu ndo anaunda sawa, lakini yeye mdhamini anaunda nini? Ana kitu gani cha kuunda pale au kupewa ushauri? Ushauri gani? Na wewe mdhamini kazi ya kuwasaidia kuuza jezi. Leo ingekuwa mdhamini angetengeneza ile klabu. Ile inaitwa Vunja Bei Sunderland, mna go down tu. Leo wanachama wa Simba wanatutisha aibu, wanaruka barabara ndio wanaangalia TV. Nyie hamwezi kukaa kama tulivyokaa sisi. Sisi leo nadhani unaona maofisi yatahamia yote hapa.
Naona
Na wao wangefanya ile jengo lile wangefanyia biashara. Ili lingine ni hosteli ya watu kuzungumzia na wachezaji kufikia pale, ndio ilikuwa kazi yake hivyo. Sasa leo jengo limekuwa vunja bei, go down. Ukenda chini kuna hoteli, unaweza hata kupigwa bomu mle usijue umepigwa na nani. Klabu gani jamani? Hizo ndio klabu zinaendeshwa hivyo. Haya, kuna ofisi gani pale?
si sehemu ya kujipatia kipato hapo. Wao wana
Manake wale wazee, niambie watu wote waliokuja katika Simba toka Sunderland mpaka Simba walijenga kitu gani? Hakujenga chochote. Vitu vyote wamevikuta. Hakuna mtu aliyojenga pale. Watu walijenga wanachama na wakasaidiwa na serikali kidogo wakajenga wao. Kuna mtu alijenga?
sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo wao wana haki zao sasa, lakini kuna kuwa na upuuzi, watu hawajui haki zao. Lazima ujue ile jengo lina maana gani, walijenga, ilikuwa linatakiwa nini. Wana jengo lingine wangetengeza hata ghorofa 10 wakafanya na biashara. Hii ni hostel ya kukaa wanachama wanazungumza, kuna nini, kupeana taarifa. Na ndio maana unaona hata siku hizi pale Simba watasomea wapi kisomo? Wanasomea kwa Mo garage. Klabu iko garage kweli? Aliulizwa mchezaji wao siku hizi anapajua kwenye magari kule.
Gereji ndio wapi?
Unaona? Alikuja mchezaji wao Kagere akaulizwa, bwana unapajua nani upande wa Simba? Asema nimekaa miaka karibuni mitatu nichukua ubingwa. Mimi sipajui, nikifika pale barabarani anasema hapa ndio Simba. Oye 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 oye. Basi anasema sijawahi kuingia klabu wala sijui. Sisi wachezaji wetu unaiona hii nyumba yetu, lakini wanakuja wanakaa hapa, saa ingine wananywa chai hapa, wanaondokea hapa. Ndio klabu inavyotakiwa.
Lakini mzee Motisha, mlikuwa mna kawaida wazee wa Simba wanaenda Pemba, nanyi mlikuwa mnaenda Bagamoyo. Huu utaratibu siku hizi haupo tena. Pengine mmeelimika ama utamaduni umekufa huu.
Hapana. Huo utamaduni bado upo na utazidi kuendelea. Wala usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo safari hii mtakwenda Bagamoyo.
Sisi tutajua mahali pa kwenda, ila tupataje.
Na huko huo mnaenda kufanya nini huko mzee?
Kule wanapata mapumziko mazuri, wazee pamoja na wachezaji wanapumzika kule.
Nyinyi wazee wachezaji.
Hakuna kusema sijui mtoto wangu mjamzito sijui nani. Kule kunakuwa utulivu, wanacheza watu wanacheza vizuri, wazee wanakaa wanazungumza na wazee wenzao, watu wa Pemba wanazungumza, wanapeana hili na hili, tufanye nini katika mwaka mzima, mnapeana vitu kama hivyo. Baada ya hapo mnaruka, mnarudi zenu hapa, mnampiga mtu vitu, mnarudi zenu, mnatulia klabu.
Kwani hadhi haitoshi kupumzika?
Ipo, lakini lazima ufanye changing. Hata wewe huwezi kula ugali kila siku. Lazima jioni utakula hichi, ni lazima ufanye hivi.
Sasa ubadilishe
Na ndio hata mpira unaona mara nyingine watu wanaondoka wanakwenda Uturuki, kwani hapa hapana viwanja, si vipo? Lakini wanakwenda kubadilisha hali ya hewa na utulivu na kukaa mahali pamoja na kuelewana.
Na kwa kumalizia mzee Motisha, kuna hili swala la mvua hii kunyesha hii. Wanasema mvua ikinyesha sana Simba huwa anapata matokeo. Mbona mzee unacheka? Inahusiana na nini mvua ya Simba na?
Hakuna mvua, iwe mawe iwe jua, tuliwafunga na mvua iko pale pale.
Kwani hiyo ni kweli hiyo?
Hamna chochote. Dhana.
Na jua likiwaka sana wanasema Yanga ina hizo ni zana tu.
Zana hizo. Dhana tu, hamna chochote.
Wala hakuna ukweli wowote.
Hakuna ukweli wowote. Asikudanganye mtu yote. Hamna ukweli. Na tunaomba wanachama wa Yanga na wapenzi na watu mikoa mbalimbali waje wapate burudani. Hakika Yanga siku hizi wana, na kama kuna watu wa Simba wanataka kuja Yanga waje kwa miezi 6 ili wapate, watoe pressure, sukari. Manake watu wa Simba wengi wana pressure, sukari, usiwaone hivyo. Mmoja nimempata aje kwa miezi 6 kwa mkopo, angalie Yanga tu. Na yeye mwenyewe alikiri, asema jamani, Yanga wanacheza mpira, unasikia raha.
Sawa. Mimi kwa kweli nikushukuru mzee Motisha. Au kuna kitu la kusema kwa wanachama?
Kuna kitu nataka kusema kwa wanachama. Nilikuwa nasema kwanza tumshukuru mdhamini wetu GSM.
GSM. Sawa.
Tunamshukuru sana GSM kwa hali alipotuweka na taratibu zake na jezi zake, na yeye mwenyewe sio msemaji, yeye ni mtekelezaji.
JSM yeye ni mtekelezaji, sio vinginevyo, sio watu wa kupiga kelele. Uliona kuona JSM anateua watu 30. Aka nataka watu wacheze, kama ana kitu anawaambia watu kisirisiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo na tuwe naye pamoja, na tunamuomba mechi ya tarehe 5 asikose kuja, aje asikie starehe.
Sawa.